Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na mbi, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Karibu kwenye stori za tauni na Samson Jeremiah, na hii ni Global TV Online. Hivyo mjini mtu atakunyima tonge la ugali, lakini sio ubuyu huu. Madai mazito yanayosambaa kwenye mitandao ya kijamii yananyetisha kuwa mwanamama mjasiriamali wa Afrika Mashariki Zari ameibua utata mkubwa kuwa huenda amenasa mimba tena ya mtoto wake wa sita. Kwa mujibu wa kundi linalojiita Team Zari, kwa upande wao ni furaha tupu baada ya yeye mwenyewe kuonesha kuwa amepewa sharti la kupumzika na daktari kwa kipindi chote cha ujauzito wake huo mpya. Chanzo cha karibu cha familia ya mzazi mwenza wa mwanamama huyo ambaye ni msanii wa Bongo Flava kilinyapia nyapia na kufunguka kuwa Zari alikuwa amepanga tangu awali kuhusu watoto wake atakaozaa na jamaa huyo na namna watakavyopishana na wale wengine wawili Tiffah pamoja na Dylan. Ni vigumu kuamini, lakini huo ndio ubuyu wa mjini hapa Bongo. Zari sasa hivi ana ujauzito mwingine mpya. Ni jambo alilopanga kabisa, maana alitaka kuzaa kama alivyomzaa Tiffah na mdogo wake Dylan, na alipanga kumzalia mzazi mwenzake huyo watoto watano tu. Mpashaji wetu huyo aliongeza kuwa ukitaka kujua ukweli, hata ukiangalia posti mbalimbali za Zari kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Snapchat, ameanza kutundika picha mbalimbali akiwa ameshika tumbo huku akiweka ujumbe ambao unaashiria kuwa tayari amenasa ujauzito mwingine. Unajua watu wanaona kama utani utani kama ilivyokuwa kwa Dylan, lakini hiyo ndiyo kuwa ni staili ya Zari, maana hata ukiwatazama wale watoto watatu wa kiume aliozaa na mwanaume wa awali marehemu Ivan Semwanga, yalikuwa haya haya kimya kimya, kitumbo akionekani mara kinaonekana kana, mwisho wa siku mtoto juu ya mtoto, mtoto juu ya mtoto. Kilisema chanzo hiko ambacho kilitunyapia nyapia haya mastori ya Zari. Global TV ilizungumza na mmoja wa wanafamilia wa msanii huyo wa Bongo Flava aliyefunguka kwamba kuhusu swala la watoto, Zari alitaka kuweka rekodi ya kuzaa watoto 12 dozen, lakini kwa wanawake wa Bongo iliwazo kwao liko mbali vibaya mno. Wengine hawategemei hata kuzaa, hawategemei hata kumleta malaika hapa duniani. Usiache kunifuatilia mimi Samson Jeremiah kutoka Global TV Online, ambaye nakudondoshea mastori yote ya wasanii wa hapa Bongo.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na mbi, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Facebook.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.